Viwanda ndiyo msingi wa ukombozi wa kiuchumi wa taifa lolote lile duniani. Sababu ambazo zilipelekea serikali wakati huo kuanzisha shirika hili pengine sasa ndio zina umuhimu zaidi kuliko wakati ule. Uzito wa maamuzi magumu ya kuanzisha shirika hili, naamini kabisa uzito wa sababu ambazo ulipelekea kufanya maamuzi yale, sasa hivi uzito ule umeongezeka zaidi ya mara mbili au mara tatu. Yaani kwa lugha nyepesi, shirika hili linahitajika sasa hivi zaidi kuliko lilivyokuwa linahitajika miaka ya 70 wakati linaanzishwa. Hatuwezi kuepuka uwekezaji mkubwa kwenye viwanda vya aina mbalimbali, vidogo, vya kati na vikubwa, kwa sababu viwanda ndivyo ambavyo vinaongoza kwenye swala zima la ajira. Na unapozungumzia ajira unazungumzia usalama na stability ya nchi. Nimevutiwa sana kuona wajasiriamali ambao wametoka mtaani wakikuzwa hapa, na nimevutiwa zaidi pale KP, unaona kabisa progress, kale kagari kekundu, unaenda ile ya kijani, unaenda mle ndani ile nyeupe, unaona kabisa kwamba huyu mtu ana develop kutoka hatua moja kwenda nyingine. Viwanda ndio vimebeba hatima ya shughuli zote za kiuchumi kwenye nchi ambazo zinaendelea kama ya kwetu. Kwenye nchi ambayo asilimia zaidi ya 70 ni wakulima, maana yake hatuwezi kuendelea kutegemea kilimo kama sehemu ya uzalishaji kututoa, isipokuwa kama sehemu ya mnyororo wa thamani, kuongeza thamani ya bidhaa za kilimo, na hilo viwanda vitatusaidia sana. Dira ya 25 na 50 inatamka wazi kuhusiana na kuhuisha na kustawisha viwanda vya kimkakati ambavyo vina lengo vya kuchechemua uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo, lakini pia viwanda vya kati na hata vikubwa. Uchumi wa dola trilioni 1 ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kupitia dira ya 25 na 50, tunaweza kuachieve kama kila mmoja atatimiza wajibu wake, na tuna sababu za kutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo lengo la TIRDO bado linaendelea kuwa muhimu sasa hivi kuliko kipindi kingine chochote. Tunapaswa pale ambapo tunaweza tukaadapt technology, tuadapt. Kama kuna sehemu ambayo tunaweza tukanunua technology tununue. Kwa hiyo naomba rai yangu muitangulize Tanzania mbele.
Lakini tunatarajia vile vile kuanzisha kituo cha kutengeneza na kufanyia matengenezo vifaa vya kielektroniki, Electronic Fabrication Center, kwa ajili ya kukuza ubunifu wa ndani na kupunguza utegemezi wa teknolojia za nje kutoka nje. Ili kuanzisha kituo cha taarifa za viwanda na ubashiri wa teknolojia za viwanda, Industrial Information and Technology Forecasting Center, ili kusaidia taifa kupangilia mwenendo na mwelekeo wa maendeleo ya teknolojia na uzalishaji wa thamani. Vile vile uboreshaji wa mifumo wa utunzaji wa takwimu ambao unaitwa National Industrial Information Management System.
Ukiangalia tulipotoka SIDO, tulipokwenda Ununio mpaka tunafika hapa leo ni hatua kubwa. Hata hizi ziara ambazo zinafanywa na viongozi kwetu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwanza tunaona wanatambua, kwa hiyo inakutia nguvu. Hata kama mlikuwa mnataka kukata tamaa, mnagundua kwamba kwa sababu kila wanapokuja hawaji kuwalaumu, wanakuja kuambia tuna habari hizi, tunafanya moja mbili tatu. Vijana ambao ni mafundi wako wengi sana. Kwa hiyo tukiweka nguvu kwenye vyuo kuongeza nguvu, lakini wanafunzi wenyewe na wasio wanafunzi ambao wanafanya hizi shughuli kuwa na ujasiri wa kuthubutu na kufanya. Na sisi tuna kazi kubwa sana ya kutengeneza vitu vya kwetu wenyewe wa Afrika, ili mwisho wa siku hizi kazi zibaki Afrika, hizi hela zibaki Afrika.